Bonanza la kwanza la michezo lililowashirikisha wafanyakazi wa TANESCO kanda ya Ziwa. Tamasha hili limefanyika katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, likijumuisha michezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, kukimbia na magunia, kufukuza kuku pamoja na mazoezi ya viungo. Lengo la tamasha hili ni kuwaweka pamoja wafanyakazi wa TANESCO kutoka mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Geita na Kagera ili kuimarisha mahusiano kazini pamoja na afya ya mwili na akili.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyakazi wa TANESCO kanda ya Ziwa, nichukue nafasi kumshukuru Mungu wetu aliyetujalia sote uhai na afya ukaweza kukutana leo hapa Nyamagana, Mwanza kwa lengo la kushiriki katika bonanza hili. Aidha, nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu aliyekupa wewe maono na ukaja na wazo hili la kuwa na bonanza la michezo kanda ya Ziwa. Kanda hii inaundwa na mikoa mitano ambayo ni Mwanza, Mara, Kagera, Geita na Simiyu. Historia ya bonanza hili. Ndugu mgeni rasmi na wafanyakazi, kama nilivyotangulia kusema hapo juu, maono ya kuanzisha bonanza hili ni maono ya kiongozi wetu wa kanda Engineer Fred Byabato, ambapo mawazo haya yaliyatoa mara tu baada ya kuhamia ofisi ya kanda mwezi Januari 2021. Bonanza hili lilikuwa lifanyike katika kipindi hicho cha Januari 2021, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa kanda, ikiwa ni pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa corona, halikufanyika, na hili ndilo bonanza letu la kwanza. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kukamilika mashindano ya kupata washindi, kutakuwa na kutoa vikombe na medani. Ndugu mgeni rasmi, baada ya washindi wa michezo hiyo kupatikana, tutakuomba uwazawadie vikombe na kuwavisha mataji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ambayo inaikabili bonanza hili ni mwitikio mdogo wa wafanyakazi katika kushiriki katika mazoezi ya michezo. Malengo, ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa lengo la bonanza hii imekuwa ni kuwakutanisha wafanyakazi kutoka katika mikoa inayounda kanda hii, lakini pia michezo na mazoezi huimarisha afya za wafanyakazi, na pia bonanza hili litasaidia kuwajua wachezaji bora kwa ajili ya kuunda timu ya kanda katika michezo mbalimbali hapo baadaye. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, nirudie tena kusema tunashukuru kwa kutukutanisha pamoja kupitia michezo hii, na tunaomba bonanza hili lifanyike kwa mzunguko katika mikoa yetu na liwe kila baada ya miezi mitatu.
Mwasisi wa bonanza hili ambaye ni meneja wa TANESCO kanda ya Ziwa anasema mazoezi ni muhimu kiafya, hivyo ni vyema wafanyakazi wa TANESCO wakajiwekea utamaduni wa kufanya mazoezi kila wiki.
Jamani, nina furaha kubwa sana sana kwa kufikia bonanza letu la leo. Ni mwanzo mpya. Kukutanika wote hapa mikoa yote ya kanda ya Ziwa si jambo dogo. Nawashukuru kwa mwitikio huu. Wakati ili wazo linatokea, kasema hivi watu watasafirije kutoka huko na huku, lakini nilichokiona wakati nazunguka mikoani, watu walionyesha moyo sana sana, na kila mmoja alisema sisi ndio washindi. Nilipopita Geita wakasema bwana, Geita ndo mabingwa, jiandae tukabidhi kombe. Nilipofika Kagera wakasema bwana, sisi ndo wenyewe. Sasa kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Kuna wa Mwanza hapa, kuna watu wametoka kanda maalum. Kanda maalum, kanda maalum mpo? Hiyo inaitwa kanda maalum. Sasa kanda maalum mtawaona leo. Huku kuna kanda zingine, leo hiyo kanda maalum inafutwa, si ndio hivyo Geita? Yeah. Basi mmeona tulivyopasha ile tulivyoanza zoezi la jogging, tukaingia kwenye aerobic kidogo. Nimeona mko vizuri, japo wasiwasi wangu ni kwamba wengine ikifika jioni wenda nisiwaone kwa sababu miguu itakuwa inauma. Kweli?
Amna eh? Ah, basi safi. Huo ni mwanzo wa mashindano yetu, lakini kama ilivyosomwa kwamba angalau tuwe tunazunguka ndani ya miezi mitatu, hilo mimi nakubaliana nalo moja kwa moja. Na kwa kufanya hivyo ni vizuri kila Jumamosi tujenge afya zetu. Kila Jumamosi au Ijumaa, yani kila mkoa ujiwekee utaratibu wake kila wiki. Hebu pasheni tunapasha. Na hiyo inaelezwa kabisa ni kwa masuala ya afya zetu, na hata huo ugonjwa tunaoogopa ni kwa njia hiyo tu tunafukuza. Yaani pamoja na maombi, lakini weka juhudi zako kwenye michezo. Na kwa hiyo tutaanza kwa hiyo michezo kama ilivyosemwa, na nina imani washangiliaji, wakati wengine wanacheza, wengine tunashangilia, si ndio hivyo? Na kushangilia nako ni afya, ukacheka ndio pressure tunapunguza hivi. Ni kwa njia hii tunaongeza mahusiano katika mikoa yenu. Sio kila siku tunaongelea malengo tu ya mwajiri, lakini hii ndi njia muafaka ya kufikia malengo yetu. Ni ushirikiano huu. Leo ukiangalia sura kutoka mikoa mbalimbali unasema ah, huyu kumbe ndo huko. Kwa hiyo tunaimarisha ushirikiano na tutambue kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya. Baada ya maneno hayo, nisiwachoshe ili mwingie uwanjani. Nawashukuru sana, karibuni, tuko tayari kuangalia hiyo michezo, na kwa kweli jitumeni, na mimi ili nikitoa hilo kombe nijihakikishie kwamba hili sio kwa upendeleo au kwamba basi kombe limetoka lakini haikuwa ya nguvu nguvu. Yaani jambo liwe la ukweli. Haya, nawatakieni michezo njema kabisa kwa kujenga afya.
Licha ya mtifuano mkali katika michezo mbalimbali, mchezo wa soka ukaonekana kuvuta hisia za wengi katika bonanza hili, ambapo timu ya soka ya TANESCO mkoa wa Kagera iliibuka bingwa baada ya kuichabanga timu ya TANESCO mkoa wa Mwanza mabao 2 kwa mtungi kwenye mchezo wa fainali.
Tumesema sasa tumeanza kwa michezo, lakini naamini michezo hii inatuweka vizuri zaidi na hata kwenye yale malengo yetu ya kitaifa. Mnafahamu hilo? Hatutakuwa mabingwa katika michezo tu, na hata katika kazi zetu tunazozifanya ambazo tunapima. Mkoa ambao utaandaa kama nilivyoahidi haitakuwa kwa upendeleo. Kwa hiyo tutafanya kama mchezo fulani labda baadaye, ili isionekane nimeupendelea mkoa fulani, isipokuwa Mwanza haitakuwepo. Katika mikoa ile mingine basi tutafanya kubahatisha, utakayepata basi itakuwa mkoa huo.
Kwa majina anaitwa Jeverino Pembe, ni kocha wa hii timu ya TANESCO mkoa wa Kagera, lakini vile vile nimeambatana na hii timu kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye bonanza la kanda mkoa wa Mwanza. Kwa hili tunapenda kuipongeza ofisi ya kanda ya Ziwa kwa kufanikisha na kuweza kuandaa mashindano haya ambayo kiafya yanatujenga. Lakini vile vile tushukuru kwa dhati kabisa kwamba baada ya mikoa mitano yote ya kanda hii ya Ziwa kukutana imetuwezesha kujuana, kufahamiana, lakini hatua ya mwisho tumeweza kuibuka washindi. Siri ya ushindi wetu ni kufanya mazoezi. Tumekuwa kwa dhati kabisa, mkoa ukisapoti wachezaji, ukisapoti mtu mmoja mmoja, ukisapoti kila mtu kuweza kufanya mazoezi na hatimaye kuweza kuunga timu ya mkoa na kushiriki bonanza la kanda na kuibuka washindi. Asante.
Jina naitwa Fidel Nus Fidelis, mkazi wa TANESCO Bukoba. Kiujumla mashindano yalikuwa mazuri mazuri, tumeona changamoto nyingi, lakini kwa upande wa changamoto za kimichezo huko nafanya kazi ni kwamba muda wa kutosha upatikane kwa ajili ya mazoezi, kwa sababu mwajiri anataka utimize cha kwake, Na wewe pia unataka ucheze mpira, kwa hiyo lazima kwanza utimize cha mwajiri, ndio kitu cha muhimu. Lakini yote kwa yote, namshukuru sana engineer, senior engineer wa TANESCO Kagera, ni mtu ambaye amekuwa anatupa muda kila weekend asubuhi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 2. Baada ya hapo tutajiandaa tuenda kumtumikia yeye mwajiri.
Mchezo mwingine uliokuwa na hamasa kubwa ni mpira wa pete, ambapo timu ya wanawake TANESCO mkoa wa Mwanza iliibuka bingwa baada ya kuichakaza timu ya TANESCO Kanda kwa magoli 45-20.
Jerusalema ikhaya lami,
Tamati ya bonanza hili ikawa ni mwanzo wa mchapalo wa jioni, ambapo viongozi na wafanyakazi wa TANESCO Kanda ya Ziwa walijumuika pamoja ili kuwaaga wafanyakazi wenzao waliostaafu waliohamia katika vituo vingine vya kazi na kuwakaribisha wafanyakazi wapya, huku timu ya mpira wa pete TANESCO mkoa wa Mwanza ikitumia fursa hiyo kukabidhi kombe kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Mwanza Felix Olang. Hafla hii ilifanyika katika viunga vya ofisi za TANESCO mkoa wa Mwanza, ikinogeshwa na burudani, maakuli ya kusaza na zawadi mbalimbali kwa wastaafu, huku wafanyakazi wakihimizwa kuwa wazalendo kwa manufaa ya shirika na taifa kwa ujumla.
Yeah, Luka Kweto, Luka Kweto.
BMG pamoja daima.